Destiny.
Yes.
De?
Destiny.
Nini?
Destiny.
Wewe unatakiwa uwe nesi.
Ni kweli.
Kwa nini ni kweli?
Nilisha na nimeapply sasa hivi, sema kuna some situation hapo katikati.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Mimi nilikuwa nataka nijue calling ambayo Mungu ameniitia, kwa sababu inafika pointi utaingia labda kwenye kuimba, utaingia kwenye vitu vingi, lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye kimoja. Sasa mimi sikijui.
Kuna calling za aina nyingi.
Ndio.
Calling namba moja, kuna calling ya kama kanisani na kuna calling ya nini? Ya kitu kinachoitwa destiny. Umenisikia?
Ndio.
Si nimekoroga hapo?
Naomba urudie.
Jamani, calling ni wito. Wewe unaulizia ipi, ya kanisani? Unachotaka sio kanisani, unachotaka kumtumikia nayo Mungu, au unaulizia ya hatima ya maisha yako?
Nataka nijue vyote ili niweze nisi waste time yake. Naweza nikajua kimoja kingine yakifanyia kazi nikapoteza muda hapa duniani bure.
Mauliza swali zuri sana. Yaani kwamba hutaki kuishi duniani kwa hasara.
Ndio.
Swali zuri sana. Hakuna like kuulizaga swali kama hili. Nimependa sana. So unakaa kaa duniani kama usijielewa. Na nilifundisha juzi kwamba kama hujui kilichoko juu yako ni hatari sana. Kwa sababu una huduma moja nzuri ndani yako.
Amina.
Umeelewa?
Ndio.
Una calling moja nzuri ndani yako.
ndani yangu.
Umeelewa?
Ndio.
Na hichi kitu kilianza ukiwa darasa la tatu.
Amen.
Darasa la ngapi?
La tatu.
You like to sing.
Yes.
Nimewaacha wengine hapo. Mbona sisikia makofi hapo, maana yake hapo nimewaacha. Unajua tuende tu hizi shule. Tuende nini? Hizi shule ni za muhimu jamani. Hallelujah.
Amen.
You like to sing. Nimesema jamani unapenda kuimba. Hallelujah.
Amen.
Kwanza ukienda darasa la ngapi?
La tatu.
Umeelewa?
Ndio.
You like to sing. Ninakuona katika sketi fulani yenye kama rangi ya dark blue.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mkiwa shuleni.
Ndio.
Shule gani hiyo?
Oysterbay.
Ninakuona katika grupu la watu watatu.
Ndio.
Ambao wanapenda kusing.
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli baba.
Wakati huo kuna rafiki yako mmoja alikuwa anapenda kusing hizi nyimbo za Kiingereza za slow.
Ndio.
Rafiki yako mmoja.
Ndio.
Maji ya kune mrefu.
Yes.
Alikuwa anapenda sana kuimba hivyo. Na unampokea.
Ndio.
Tokea hapo ukaanza kujifunza na wewe kuanza kuimba.
Ni kweli baba.
Hizi nyimbo za slow.
Ni kweli.
And you like to sing. You like to sing.
Ndio.
You like to sing.
Ndio.
Hiyo ndio wito wako.
Napokea baba.
Sasa hapo kuambiwa wito sio tatizo sasa. Tatizo namna gani ya kutimiza wito.
Ndio.
Tatizo
la kutimiza wito.
Namna gani ya kufanyaje?
Ya kutimiza wito.
Sasa hapa tunapokuja kwenye singing, lazima tunapokuja kwenye uimbaji lazima tujue.
Ndio.
Okay, sasa wewe unataka kudepend wapi? Hizi nyimbo za kidunia au nyimbo za gospel?
Ndio. Za Mungu. Nyimbo za Mungu.
Unapenda nyimbo za kimungu?
Ndio.
Sasa kama unapenda nyimbo za kimungu, lazima sasa uje kwenye kitu kinachoitwa namna gani sasa ya kwanza kukifanyia kazi kile nilicho nacho ili siku hadi siku kizidi kufanyaje? Kuonekana. Kwa sababu wito, calling, haitokei tu kama vile imetokea. Ina preparation yake. Inaweza ikakuchukua miaka na miaka mpaka inafika sehemu kile kitu kinafanyaje?
Na miaka.
Kinafunuliwa waziwazi. Kwa sasa tayari umeshajua ulicho nacho na unapenda kusing kwenye gospel.
Ndio.
Sasa cha msingi cha kwanza kufanya ni nini? Sasa anza kudeal na kusikiliza zile gospel.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Zile nyimbo za gospel zile.
Ndio.
Zisikilize, zisikilize. Na wewe wakati mwingine pia unapokuja hapa tamani praise zile, Wakati wa Mungu utakapofika, kama ni kuingia kwenye praise na utafanyaje?
Nitaingia.
Wakati huo pia ukikiombea ulicho nacho.
Ndio.
Ukikiombea ulicho nacho na kukifanyia kazi mara kwa mara.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Barikiwe.
Asante.
Ya pili umerudi. Umeulizia calling ya nini? Ya kanisani, ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Sasa nitakuja kujibu calling nyingine ya nini?
Ndio.
Ya hatima.
Amina.
Destiny.
Yes.
De?
Destiny.
Nini?
Destiny.
Wewe unatakiwa uwe nesi.
Ni kweli.
Kwa nini ni kweli?
Nilisha na nimeapply sasa hivi, sema kuna some situation hapo katikati.
Umeapply nini?
Nimeapply nursing lakini kwa hapo katikati kuna some situation hapa. Na hisi kuna hali hapa imetokea hapa katikati.
Kuna?
Sasa ninaweza nikaenda au nisiende.
Mimi nakuombea uende.
Amen.
Destiny yako iko kwenye nursing.
Amen.
Destiny yako iko wapi?
Kwenye nursing.
Destiny yako iko wapi?
Iko kwenye nursing.
Destiny yako iko kwenye nursing.
Sawa.
Njoo. Hai. Hivi kuna kitu nakielewa? Janet ananielewa vizuri. Sio kwa hiyo amina. Lazima nikuombee kwa sababu shetani akishajua unatembea katika kitu kinachoitwa destiny yako, lazima fight na wewe.
Ni kweli.
Sio kwamba ni wewe mwenyewe, kwa kila mmoja hii. Lazima fanyaje?
Afanye.
Lazima apambane na wewe. Hallelujah. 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 In the name of Jesus, nafungua mlango wa kwenda kwenye destiny yako. Destiny yako ya kuwa nesi. Huo mlango udhibitike katika jina la Yesu. Kinachozuia na kiondoa. Kinachozuia na kiondoa. Natamka wepesi, wepesi, wepesi. In the name of Jesus. Hata na koloni yako ya uimbaji, Bwana akufanyie wepesi kwa wakati wake, ionekane. In Jesus' mighty name. Amen. Na hakuna kitu kizuri kama hichi. Hakuna kitu kizuri kujua wito wako, kujua hatima yako ni ipi. Sio kwenda kuingilia hatima za watu wengine. Hakuna kitu kizuri kama nini? Yaani ukijua hatima yako ni ipi, ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu utatembea katika njia ambayo ni nini? Ni ya kwako. Lakini usipojua hatima yako ni ipi, ni hatari sana, kwa sababu utatembea kwenye njia ya watu wengine. Unatembea kwenye njia ya udaktari wakati unatakiwa nini? Mwalimu. Unatembea kwenye njia ya kuuza chipsi wakati unatakiwa ufanye nini? Labda biashara ya kilimo. Haleluya. Muulize mwenzako, unajua destiny yako ni ipi? Hata unatazama, unajua destiny yako ni ipi? Ili nisome huyu dada nini? Swali lake na unabii wake huyu dada ni majibu kwetu. Haleluya. Haleluya. Karibu.